Na sifa ya kukaa miaka mingi ya ujane, nilipenda tabia moja ambayo Biblia inaeleza tunapoenda kuomba. Ndio maana tumekuwa na kipindi cha maombi. Huyu mama Ana binti Asheri, ukisoma fungu la 37 anasema naye ni mjane wa miaka 88, haondoki hekaluni, ila huabudu usiku na mchana, akifunga na kuomba. Kwa hiyo alijua yeye ni mjane, faraja yake aipate wapi kama wanadamu hawawezi kumfariji, kama wanadamu hawawezi kumsikiliza? Ana binti Asheri akaamua kutumia miaka ya ujane, miaka zaidi ya 88, akifunga na kuomba. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na hatoki hekaluni. Hebu niwaachie hili nalo, katika upweke na ujane na ugane, faida na faraja ya pekee inatoka kwa Bwana. Weka tumaini lako kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakati wengine wakionyesha kuwa na nguvu kuliko wewe, waambie nimejifunza kwa Ana binti Asheri aliyekaa katika ujane miaka 88, lakini akakaa katika hali ya kufunga na kuomba, akikaa hekaluni akiomba, akijua kwamba mimi siwezi kuishi maisha salama tena. Ulinzi, faraja, neema na maisha ya kweli yanapatikana kwa Yesu. Asubuhi ya leo ninampendekeza Yesu katika maisha yako. Mama, ninakupendekezea Yesu katika maisha yako. Katika hali ya upweke, omba, ikiwezekana funga, mwambie Bwana, wewe ni mume wa wajane, ukawe faraja yangu. Mwambie Bwana, wewe ni kamanda, ni mfariji wa wapweke, nahitaji faraja kutoka kwako.